Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapa unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Mungu ametupa neema ya kuendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza Uweponi mwa Mungu. Uweponi mwa Mungu. Katika sehemu tunayoendelea nayo, tutaanza kujifunza Zaburi ya 42. Tutapitia baadhi ya mawazo yaliyopo katika Zaburi hii ambayo yanaendana na somo tulilonalo, na kwa siku ya leo tutaanza ile aya ya kwanza. Tutatafakari hapo, na siku zinazofuata tutaendelea kutafakari maeneo mengine katika Zaburi hii. Basi na kabla hatujasoma, na tuombe. Mungu, tunalitukuza na kulibariki jina lako. Asante kwa ajili ya ndugu huyu, ukamfunike kwa uwepo wako, ukamfunike kwa nguvu ya kwako. Msaidie sana maneno ambayo unazungumza naye kupitia vipindi hivi, yakawe hai na kumjenga na kumpa nguvu, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Basi ndugu yangu, kama nilivyokuambia ya kwamba leo tutaanza kuangalia Zaburi ya 42, na katika Zaburi ya 42 tuna aya za msingi ambazo tumezoea kuzisoma au kuimba. Aya ya kwanza tutaangalia na ya pili. Anasema, kama ayala ioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Nafsi yangu imemuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai, lakini lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Ni maneno ambayo tumezoea kuyaimba, hasa haya maneno kama ayala ioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inamuonea shauku e Mungu, inakuonea shauku e Mungu. Maneno haya ni maneno ya msingi sana kuyatafakari kwa somo letu. Mtunzi wa Zaburi anajaribu kutuonyesha namna ambavyo moyo wake una kiu na Mungu, na sisi hatuwezi kukaa uweponi mwa Mungu kama hatuna kiu ya kutosha kukaa na Mungu. Mtu au kitu ambacho una kiu nacho unakitafuta. Kwa mfano, maji yametumika hapa kuonyesha mfano. Huyu ayala ni mfano wa digidigi au swala wadogo. Ana kiu na maji na anaonea shauku mito ya maji. Sasa hiki ndicho kitu kinachotakiwa kizaliwe ndani ili tuweze kukaa uweponi mwa Mungu. Tuwe watu wenye kiu na Mungu, tupende kukaa karibu na Mungu, tusikie ndani yetu kwamba tukikosa tumekosa. Yaani isije ikawa hujakaa karibu na Mungu alafu bado unaona maisha yanaenda, unaona vitu vinaenda, yaani una amani tu na mambo yanavyoenda. Kimsingi huwa hayaendi vizuri, kimsingi hayaendi kwa mafanikio yaliyotarajiwa, lakini ndani yako huumii chochote, yani huguswi chochote, unaona ni kawaida tu. Natamani kukaumbika kiu ndani yako ambayo itakuwa na njaa na Mungu. Hii ndio itakufanya upende kukaa uweponi mwake, na ukiwa nje ya uwepo wake unaona kabisa kuna kitu ndani yangu kimepunguka. Huyu ndugu anayetuandikia Zaburi hii anasema hivi, kama ayala ioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu wangu. Kwa hiyo anaona ndani yake kuna ombwe, kuna nafasi, kuna vacuum, kuna kitu bado hakijajaa. Sasa kuna mtu anamaliza siku hajafanya kitu chochote ambacho kinamweka karibu na Mungu, lakini wala yani haoni ombwe ndani. Ukifika kwenye hatua hiyo, ujue shetani ameshika sana maisha yako. Unajikuta una kiu ya kukaa na marafiki, una kiu ya kwenda nao outing, una kiu ya kula pamoja nao, una kiu ya kufanya nao mambo mengine, lakini kiu na Mungu haipo. Kuna watu hata zinapita Jumapili za kutosha hajaenda kanisani, hana ratiba ya maombi, hana muda wa kufunga. Kwenye mazingira kama hayo hutaweza kukaa uweponi mwa Mungu, na utajikuta shetani anaweza kuchip in akaingia kwenye maisha yako kupita upande wowote anaotaka na akaharibu chochote anachotaka, akagusa kila upande wa maisha, akajitwalia chochote kile anachokusudia kukitwaa, tena kwa uhuru kabisa, kwa sababu hakuna ulinzi wowote. Yaani umekaa mahali ambapo ni patupu kabisa. Na aya ya pili anasema, Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Napenda swali hili analomalizia nalo. Anasema, lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Anajiona kwamba nimekosa kitu fulani. Kuna kitu cha msingi kwenye maisha napaswa kuwa nacho na nimekikosa. Ndio anasema wazi, anajiuliza swali, anasema lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu. Kwa hiyo ina maana kuna kitu, kuna muda umepita hajakaa uweponi mwa Mungu. Anajihisi kupungukiwa, anajiona kama mtu mwenye kiu sana ya maji. Ndivyo ambavyo anajisikia anapokosa uwepo wa Mungu. Sasa sijui ndani yako ukishaona upati mguso wowote wa namna kama ya kiu ya maji ndani ya moyo wako, umepita muda mrefu hujawa na maombi, umepita muda mrefu hujafunga, umepita muda mrefu hujaenda ibadani, umepita muda mrefu hujafungua Biblia yako, na bado ndani unaona tu kuna utulivu, yani hakuna usumbufu kama wa mtu anayetafuta maji, ujue hali yako imefika pabaya sana. Unahitaji kuizalisha hiyo kiu tena kwa upya ili iweze kuzaliwa upya. Na tutakapoendelea kusoma kuanzia aya ya 3 na kutiririka, tutaona nini huwa kinaondoa hiyo kiu. Kuna watu walikuwa wanafurahia wokovu zamani, anakuambia zamani nilikuwa na hiki, zamani nilikuwa nafanya hiki na Mungu, zamani nilikuwa nanena kwa lugha, zamani nilikuwa nasoma sana Biblia. Vitu vyote vimekuwa zamani, past events, yani yamekuwa mambo ya zamani. Ile kiu na shauku haipo tena. Ule moyo wa kukaa kwenye uwepo wa Mungu na kuomba hauko tena. Ule moyo wa kumtafuta Bwana kwa bidii haupo tena. Ile nguvu ya kusema anakaa akaomba vizuri haipo tena. Ziko sababu nyingi Biblia inatueleza zinaweza kukausha na kuondoa hiyo hali. Lakini jambo la msingi ninalotaka ulielewe kwamba hautaweza kukaa uweponi mwa Mungu kama hakuna hiyo kiu ndani yako. Na kuanzia kesho tutaanza kuyapitia hayo mambo, tuyaangalie mambo gani yanaweza kukuvuta nje ya uwepo wa Mungu, yakakuondoa kwenye uwepo wa Mungu, ukajikuta unaishi kwenye mazingira ambayo ni mazingira duni na dhaifu kabisa, alafu unaendelea kuwa na utulivu tu kwamba unaona yako sawa. Sasa hayo yote unapaswa kuanza kuyaondoa kwa kutengeneza kiu ndani yako ya kutaka kukaa karibu sana na Mungu, ya kutaka kukaa karibu sana na Mungu. Na nitumie nafasi hii ninapomalizia somo hili kukukumbusha kwamba siku ya Jumamosi tutakuwa na maombi, na maombi yetu yataelekeza sana kuombea amani katika vitu tulivyo navyo, mipaka tulionayo, na mashamba na ndugu na jamaa na familia zetu na taifa letu na ulimwengu wote. Kwa hiyo nikutie moyo kujiunga pamoja nasi siku hiyo ya maombi. Tutakutumia mwongozo wa maombi ili uweze kuomba pamoja nasi. Na kadri unavyofanya vitu kama hivi ndivyo unavyojitengenezea nafasi nzuri ya kukaa uweponi mwa Mungu. Unaposikiliza masomo kama haya na watumishi wengine ambao wamejikita kufundisha, tumia muda wako, tumia bando yako kusikiliza. Vitakusaidia kukuweka karibu sana na Mungu, na Mungu atakuinua kukupeleka kwenye nafasi nyingine kubwa sana ya maisha. Kwa hiyo siku ya kesho tutakutumia mwongozo wa maombi ambao utakuwa ni maombi ya kufunga kwa muda wa saa 12 kwa siku ya Jumamosi. Ninakuombea sana neema ya Mungu ikufunike ili uweze kujumuika pamoja nasi katika maombi hayo na ya kujenge na kukuimarisha. Na kukumbusha tena, tutakuwa tukiombea amani. Ni mambo muhimu sana. Labda kama una tatizo la kiafya ndo unaweza kuomba bila kufunga, lakini kama hauna tatizo la kiafya basi fanya bidii, funga pamoja nasi, uombe pamoja nasi, na neema ya Mungu itadhihirika kwako. Na tuombe. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya ndugu huyu, ametoa muda wake kusikiliza neno lako, na kuomba Bwana ukambarikie, neema yako ikawe juu yake, ukamtunze, ukamhifadhi kwa wingi wa neema yako, ukamsaidie Bwana kwa mkono wako na uweza wako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Ndugu yangu, ubarikiwe sana na uwe na siku njema.